Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, burudani na michezo ndio kitu kizuri zaidi ambacho shabiki wa Gen X Online TV hapa hupenda kufuatilia na kutamani kujua ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea. Mimi nakuja kukujuza wewe tu mdau wa faida ambaye kila muda na kila wakati unakuwa na sisi na kufuatilia kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Klabu ya Simba iko mbioni kumalizia michezo yake miwili katika mwezi huu hapa ya ligi kuu, ambapo atacheza dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia vile vile mchezo mwingine anacheza timu ya Mbeya Kwanza. Baada ya hapo kujiandaa katika michuano ya kombe lile la CAF Confederation Cup, ambapo mchezo wa kwanza utachezeka tarehe 13 na Mimosa, moja kati ya timu ambazo pia zinakuja kwa kasi sana, na mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa aina yake, lakini ni mchezo ambao wanasimba wamejiandaa kinaga ubaga kusubiria kuweza kufanya kile ambacho wamefunzwa na kocha. Sasa hapa sisi tunaangalia tathmini au kumradhi, tunaangalia tathmini ya klabu ya Simba katika kuelekea mchezo huo. Tutambue tu klabu ya Simba imeweza kuingia katika michuano hii hapa ya kombe hili la CAF Confederation Cup baada ya kutolewa katika ile michuano ya CAF Champions League. Sasa katika ligi kuu huku Tanzania bara, klabu ya Simba kidogo imeonekana haina matokeo mazuri, ingawa mchezo wao wa mwisho wa kombe la Azam Sports Federation Cup wameweza kujitahidi, lakini bado timu haijakaa katika fomu nzuri zaidi ya mashabiki kuamini katika kila mchezo kwamba Simba watatoka na alama tatu muhimu. Tutambue tu klabu ya Simba sasa hivi imeingia katika hatua ya makundi ambapo kuna jumla ya timu nne ambazo zinashiriki, ikiwa na mwenyewe Simba inatimiza timu nne, ambapo humo ndani kuna timu ngumu zaidi ya RSB Berkane, ambapo huko alikuwa akichezea mchezaji Chama ambaye sasa hivi amejiunga tena na timu yake ya zamani ya klabu ya Simba na kurudi Msimbazi. Moja kati ya mchezo ambao Chama alionyesha uhai mkubwa zaidi ni mchezo ambao walicheza dhidi ya Dar City weekend iliyopita, mchezo ambao imeonyesha kabisa kwamba Chama ndiye yule ambaye wamekwenda kumchukua. Alishinda goli la faulo, ni goli la tatu, moja kati ya goli zuri zaidi ambalo liliweza kupatikana katika mchezo huo. Mimi hapa nakwambia tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi huo kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo hapa yatakuwa ni sehemu pendwa.